Mechi imeweza kumalizika hivi punde ya Azam Sports Federation Cup kwa timu ya Yanga kuweza kuchukua pointi tatu za muhimu na kuweza kusonga mbele baada ya kuifunga timu inayotokea kanda ya Ziwa Gwambina FC kwa goli moja kipindi cha kwanza kwa shuti moja kali sana ambalo limepigwa naye wa kuitwa nani huyu? Yes, Niyonzima. Yes, Niyonzima ndiye ambaye ameipa ushindi huu hapa wa kwenda moja kwa moja katika hatua inayofuata ya robo fainali klabu ya Young Africans na kuungana na Simba Sports Club ambao tayari wao walikuwa wameshachukua hii hapo robo fainali siku hii hapo hivi ya jana. Je, nini kitafata katika mechi zingine ambazo zinafata? Endelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, kwa sababu tunahakikisha tunakupatia kile unachostahili, huku Jangwani kukiwa na furaha kubwa kabisa baada ya ushindi huu hapo. Je, ni mwanzo mzuri kuelekea pia tarehe 8 ambapo wanakutana na Simba Sports Club? Wewe uko nayo majibu. Gwambina FC ndo hivyo imeshatolewa, so wakajipange tena katika ligi daraja la kwanza ili waje kuingia moja kwa moja katika ligi kuu Tanzania bara. Asante na karibu.